Eneo la kwanza ni kuwasaidia katika ukusanyaji wa kodi na kutunza ukusanyaji wa school fees kwa ajili ya kutunza kumbukumbu na kumwezesha mzazi kuweza kujua ni kiasi gani ambacho amelipa, kiasi gani amebakiwa nacho kama balance, na pia shule iweze kuwa na taarifa sahihi za mzazi au mlezi anapokuwa amelipa school fees. Lakini pia vile vile hii inahakikisha pia kunakuwa na mawasiliano mazuri kati ya shule na mzazi. Kwa nini? Mzazi kwa sasa hivi changamoto nyingi ambazo shule zinakutana nazo ni kwamba mzazi anakuwa ajui taarifa gani ya mtoto wake ambayo inapatikana pale shuleni. Inambidi lazima aende shule kutafuta taarifa za mwanae. Lakini kwa kupitia mfumo huu ni kwamba mzazi atakuwa na uwezo wa kuweza kuona kila kitu ambacho kinamhusisha mtoto wake kwa kutumia Equity Shule Mkononi. Lakini pia vile vile tunaenda kutatua tatizo la muda mrefu la kuweka rekodi katika mashule. Shule nyingi zimekuwa zinaweka rekodi zake katika vitabu mbalimbali au katika makaratasi. Kwa hiyo sasa sisi tunaenda kuwasaidia shule kuweza kuwa na uendeshaji mzuri wa shule bila kulazimika kuandika chochote kwenye daftari, badala yake kila kitu kinakuwa kiko kidijitali.
Umeona kwamba kuna urahisi kabisa wa kufuatilia michango mbalimbali inayotolewa, lakini sio tu michango, lakini maendeleo ya wanafunzi pale shuleni na habari nyingine ambazo zinakuwa zinatolewa, kuliko kila siku kupiga simu shuleni au kwenda shuleni moja kwa moja. Tunajua watu wengi wana shughuli nyingi za kufanya, lakini mfumo huu unarahisisha. Na kwa upande wa shule pia, mashule mbalimbali kuna changamoto wakati mwingine wa kufanya masahihisho au kufuatilia nani kalipa nini, mtoto yupi amelipa au hajalipa. Lakini kwa kutumia mfumo huu unarahisisha kabisa hata zile safari za kwenda benki kutafuta statement kuhakikisha kwamba nani amelipa au hajalipa inakuwa inaonekana moja kwa moja. Kwa hivyo basi unaona ni jinsi gani hii inaenda kubadilisha ufanisi wa uendeshaji wa shule, lakini pia kama Bwana Henry kutoka shule ya Moga alivyosema, inarahisisha pia wazazi kufuatilia maendeleo ya watoto wao.
Tunaishi kwenye kizazi au kwenye dunia ambayo inakwenda kwa kasi na kila mmoja yuko busy sana, na kwa hali ya upatikanaji wa taarifa kwa sasa hivi si rahisi sana, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji kuitisha vikao, lakini kuitisha vikao wakati mwingine ni kwamba huwezi kuwapata wazazi wote kwenye vikao. Lakini vile vile tuna mfumo ambao tunatumia ambao ni labda say ni WhatsApp group na nini, lakini mbinu hizo zote zinakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wakati mwingine sio wazazi wote wanakuwa kwenye group kwa wakati wote, na sio wote wana smartphone. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba upatikanaji wa taarifa unakuwa ni mgumu sana, na ndio maana kwa mfumo huu wa Equity Shule Mkononi ni mfumo ambao unaweza kurahisisha zaidi, kwa sababu ni kama mzazi anakuwa ameunganishwa moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kupata taarifa zinazohusiana na shule.